Bwana, kutoka kwa Fahan JR ameweza kuzungumzia ishu ya usajili wa Moses Phiri kwenda Simba, na nanukuu kama alivyoweza kuandika kupitia Instagram account yake ambaye anasomeka JR_Fahan JR, anasema Moses Phiri transfer deal. Kama nilivyoripoti awali kuhusu Moses Phiri wa Zambia ni kuwa Simba tayari wameingia naye makubaliano ya awali, yani pre-contact, ili ajiunge nao mwishoni mwa msimu. Kwa nini Simba walisaini naye makubaliano na kumwacha Zambia? Well, ni kuwa benchi na viongozi wanaamini kikosi kilichopo kinaweza kupambana ubingwa na FA. Kibiashara wanaona hii ni hasara kuwa na Clatous Chama na Moses Phiri wote hawachezi Confederation Cup, huku wakiwatumia kwenye NPL na FA pekee. Hivyo wamecheza nusu kumpa mkataba wa awali Phiri ili next season aje kucheza michuano yote, wakati Chama anaingia katikati ya msimu huu. Nimejaribu kuuliza kama mchezaji ana pre-contact kuna uwezekano akabadili maamuzi. Wataalamu wa biashara ya mpira wameniambia inawezekana kama amepokea ofa kubwa zaidi, pre-contact sio contact kamili. Nikajaribu kuuliza vyanzo kadhaa nchini Zambia kama Phiri anaweza kujiunga Yanga. Kati ya watatu wawili wamesema Phiri safari yake ni Simba na hawaoni akienda Yanga, huku mmoja akiacha 50-50. Lakini kwa mujibu wa vyanzo vyangu vya awali navyoviamini ni kuwa akili ya Moses Phiri ni kujiunga na Simba mwishoni mwa msimu na muda wote ilikuwa yes kwa Simba, huku Wazambia wenzake wakichagiza. Nilichukua muda kuposti tena hii taarifa kwa kuwa vyanzo vyangu nao walikuwa wanajiridhisha kuhusu ishu ya Yanga kama ina ukweli, ila wamesema haipo. Hayo ni maneno ambayo amezungumza anajiita Fahan JR ama JR Fahan, mwite hivyo, akizungumzia ishu ya Moses Phiri ambaye ameweza kuhusishwa sana kusajiliwa pale Msimbazi, lakini pia Yanga ikionekana nao kumhitaji ama kuhitaji huduma yake. Bwana yetu ni masikio na macho kubwa zaidi. Ili uweze kupata update kama hizi, endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu asante.